Yaani wanawake wa siku hizi wamegeuka mafundi sufuria wa kumoyo. Yaani anataka mwanamume aliyokongoroka ameharibika ili apambane kumbadilisha, nafikiri ile penzi lake litambadilisha. Wanawake wa sasa hivi wame swift role, yaani uelewa wao kuhusu tafsiri sahihi ya mtu sahihi yani ni kinyume, ni mkabala, opposite. Yule ambaye ndo ana malengo ndo anaonekana hana maana, yule ambaye hana malengo ndo anapewa thamani. Yaani yule ambaye yuko wazi, anania ndo atakatiwa simu. Nimekwambia usipigie bwana, nitakutafuta. Yaani unamwona ni kijana yani full packed, amesoma na kazi yake.
Lakini Mr. Rojo anasema mahusiano hayana formula. Unaweza kupata ambaye anakuwa yuko smart lakini baadaye unashangaa anabadilika vap.
Ni hivi watoto wa kike hawa sasa hivi wao wema wanaojali na nini wanaonekana tu available, yupo mno mpaka ananikera masaa yote, ananipigia simu
Ananipenda sana ndio maana anakuwa around.
kunijulia hali yani mpaka ananiuzi. Mi nampenda Joni, yani Joni ni mreke. Yani wanawake wa siku hizi wamegeuka mafundi sufuria wa kumoyo. Yaani anataka mwanamume aliyokongoroka ameharibika ili apambane kumbadilisha, nafikiri ile penzi lake litambadilisha. Unaona jinsi wanawake wanavyosema matokeo wana struggle, yani anakutana na mwanamume toxic wa ovyo, yani unajua hili jitu bovu, lakini unashangaa dada piskali kweli kweli, kwao kuzuri Sinza, lakini kazama Manzese ndani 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 ndani, anahangaika na kijana goofy loser reckless, anapambana naye, yani anaamini mpaka anawambia mashosi zake hata saluni, nimemtumia 200,000, naamini tu kuna siku atabadilika na atakuwa yani my friend, dada usihangaike bwana, duniani umekuja kumbadilisha mtu.
Sijaelewa vipi?